وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق سبحانه: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سورة البقرة aya nambari 153 na 154. Aya mbili hizi ndio aya ambazo biidhnil bari katika majlisi yetu ya leo tunataraji kutaja kauli za wanachuoni katika kufasiri aya hizi mbili. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ufahamu katika kuyaelewa maneno yake na kuyafanyia kazi. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala: لما فرغ تعالى من بيان الأمر بالشكر شرع في بيان الصبر والإرشاد إلى الاستعانة بالصبر والصلاة. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumaliza kubainisha umuhimu wa mja kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ameingia katika kubainisha fadhila na umuhimu wa subra, walirshadi ila alisti'anati bis-sabri was-salah, na Allah akaanza kutoa maelekezo kwamba watu waitumie subra na sala kama msaada katika kufanikisha mambo yao. Qala fa innal 'abda imma an yakuna fi ni'matin fayashkuru 'alayha, kwani siku zote mja anakuwa kwenye moja kati ya hali mbili, ima awe katika neema anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au fi niqmatin fayasbiru 'alayha, au inawezekana mja akawa katika matatizo, na akiwa katika matatizo anatakiwa awe na subra, kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi, ajaban lilmu'mini, mambo ya mu'min ni mambo yenye kuvutia na kupendeza. La yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khayran lah, hakuna qada ya Allah subhanahu wa ta'ala itakayompitia mu'min isipokuwa kwake inakuwa ni khairi. In asabathu sarra'u shakar, mu'min akisibiwa na mambo ya khairi mazuri yenye kumfurahisha anakuwa na shukrani na inakuwa ni khairi kwake, kana khairan lah. Wa in asabathu dharra'u fasabara kana khairan lah, lakini vile vile anaposibiwa na matatizo akawa mvumilivu anakuwa na subra, na hiyo subra kwake inakuwa ni khairi. Kwa hiyo katika aya hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia aya kwanza anatuhimiza kwenye masala mazima ya subra, lakini vile vile kuitumia sala katika kufanikisha mambo yetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na tumeeleza kwamba aya inapoanza na wito huu, huu ni wito maalum kwa watu maalum, maana yake kuna agizo maalum. Ndio maana anasema Abdullah ibn Mas'ud, idha sami'ta Allah yaqul ya ayyuhalladhina amanu Faad'ir sam'ak imma khairan tu'maru bi au sharran tunha anhu. Unapomsikia Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waja wake kwa wito huu maalum, hao waja maalum basi wanatakiwa watege masikio yao, kwani ni moja kati ya mambo mawili, ima ni kheri Allah anataka kuiamrisha au ni shari anataka kuikataza. Na hakuna wito mzuri kwa ahlul iman kama wito uliobeba jina la iman. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mnahisi kuna wito gani mzuri kwa waumini zaidi ya wito huu? Wengeitwa kwa jina gani labda ingependeza zaidi kuliko wito huu? Haupo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakhitari wito mzuri kuwaita watu wazuri kwa sifa nzuri. Maana yake kama aya imeanza kwa namna hii, ili na wewe uingie, inatakiwa yale yaliyotajwa ujihusishe nayo. Kama ni maamrisho uyafanye kweli, utakuwa katika hao ya ayyuhalladhina amanu. Kama ni makatazo ukatazike kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ista'inu bis-sabri was-salah, ay ista'inu ala al-qiyam bi ta'ati, takeni msaada katika kuzitekeleza taa zangu, wa adai faraidhi fi nasikhi ahkami, na kutekeleza faradhi zangu labda katika zile hukumu nilizozifuta, walinsirafi amma ansakhuhu minha ila alladhi yuhdithuhu lakum min faraidhi, lakini vile vile takeni msaada ili kuweza kuyasimamia yale mapya niliyowaletea, wa anqulukum ilayhi min ahkami, na zile hukumu nilizowahamisha, wataslimu liamri fima amurukum bihi hina ilzamukum hukmuhu, lakini vile vile takeni msaada katika kujisalimisha kwenye amri zangu pale ninapoamrisha, watahawulu anhu ba'da tahwili iyyakum anhu, lakini vile vile takeni msaada katika kuyaendea yale mabadiliko niliyowaletea. Wa in lahiqakum fi dhalika makruhun min maqalati a'daikum min al-kuffari biqadhfihim lakum al-batil, hata kama katika hayo mnayotakiwa kuyafanya kuna makruhu, udhia utakusibuni kutoka kwa makafiri, labda watawatuhumu kwa batili, au mashaqqatun ala abdanikum fi qiyamikum bihi, au inawezekana katika kuyasimamia yale niliyoamrisha mkapata tabu katika mili yenu. Kwa hiyo ili muweze kuyatekeleza yote haya, istainu bisabri, hebu takeni msaada kwa kuzingatia mambo mawili. Yani mnapoyazingatia haya mambo mawili, amri zangu kwenu nyinyi zitakuwa sahali, makatazo yangu kwenu nyinyi itakuwa sahali kuyaepuka. Mabadiliko yanayotokea, mlikuwa mnaelekea Baitul Maqdis, hivi sasa mnatakiwa muelekea Almasjidul Haram. Mnapokuwa na as-sabru na mulazamatu sala, haya yote kwenu yatakuwa sahali. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ista'inu bis-sabri was-salah. Qala Ibn Kathir, bayyana ta'ala, katika aya hii Allah anabainisha anna ajwada ma yusta'anu bihi ala tahammulil masaibi, kwamba vitu vizuri ambavyo vinaweza vikawa na msaada kwa binadamu juu ya kustahamili kwenye misukosuko inayomsibu, qala as-sabru was-salah, ni kuwa na subra na kukithirisha kuswali. Qala wa fil hadithi, na imekuja kwenye hadithi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha hazabahu amrun salla au fazi'a ila salah, alikuwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaposibiwa na jambo lolote, sehemu ya kwanza ya kukimbilia ni kwenye sala. Kwa hiyo hapa Allah ametutajia mambo mawili muhimu na ya msingi. Tukishikamana nayo haya mambo mawili, Allah atatufanyia sahali mambo yetu kwenda vizuri, mambo yetu kutengemaa. Qala Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-ayatu, na aya hii haddun min Allah ta'ala dhikru, inahimizo ndani yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala ta'atihi, juu ya kumtii, wahtimali makruhiha ala al-abdani wal amwali, Lakini kustahamili katika hiyo taa kwa yale maudhi ambayo yanaweza yakakusibu katika mwili wako au katika mali yako. Kwa hiyo aya inahimiza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa na subra katika hiyo taa, kwa sababu la takhlu ta'atun min mashaqqa, hakuna taa ambayo ndani yake haina uzito. Uzito tu unatofautiana, lakini hata kukaa kwenye darsa kuna uzito wake. Alaysa kadhalika? Inahitajia maamuzi, uvunje shughuli zako. Inawezekana wengine tumefunga ofisi muda mfupi kabla al-maghrib, vichwa vimechoka, tunataka tukapumzike, tukakutane na ahli zetu, watoto wetu, tubadilishane mawazo, tufurahie maisha yetu ya nyumbani. Lakini unaibana nafsi yako, unasema hapana, haya nitayafanya kwa muda mwingine, lakini muda huu wacha nikae katika majlisi ya khair, majlisi ambayo inahudhuriwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mashaka, kuna uzito, ndio maana wengine hawawezi, na inawezekana wengine hawawezi kwa sababu Allah kawatia uzito. Kubaki ndani ya msikiti kwao imekuwa tabu, lakini ukitoka pale nje wapo wanachokifanya hakijulikani, wanajua wenyewe. Allah waongoze. Na katika ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupendea kheri ni kukufanyia sahali kwenye kheri. Na katika ishara kwamba Allah hakutakii kheri ni kukuwekea uzito katika kheri. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Kuna mtu machafu kwake ndiyo mepesi, huyu ameshaharibikiwa. Na kuna mwingine ya kheri kwake ndiyo mepesi, huyu tunatarajia kwake kheri zaidi ya kheri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika kheri. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Huna indana as-sabr wa indana as-salah. Allah ametutajia hivi vitu viwili, tunatakiwa tuvitambue kwa ndani kidogo, ijapokuwa sio vigeni. Cha kwanza ni as-sabr. Unapokuwa na subra ni sababu ya kufanikiwa katika mambo yako mingi mno, kwa mujibu wa aya. Unapolazimiana na sala ni sababu ya kufanikiwa katika mambo yako mingi, kwa mujibu wa aya. Fama huwa as-sabr wama hiya anwa'uhu wama hiya fadailuhu. Nini maana ya subra? Subra imegawanyika sehemu ngapi? Je, ni fadhila gani ambazo mtu anazipata pale atakapokuwa na subra, na ni nyakati gani subra ni muhimu zaidi kuliko nyakati nyingine? Haya ni baadhi ya maswali ambayo tunatakiwa tuyajibu kwa haraka haraka mno. As-sabru lughatan al-habs wal-man. Subra maana yake ni kuzuilia, kufunga na kuzuilia. Kilugha ndio inaitwa as-sabr. Wanachuoni wa fiqhi wanasema mathalan qutila sabran e habsan, amewekwa tu sehemu akaachwa hapo mpaka akafa, wanasema qutila sabran e habsan wa man'a. Kwa hiyo as-sabru lughatan alhabsu. Anasema Alwahidi kwenye tafsiri yake ambayo inaitwa at-tafsiru al-basit, anasema wadhakarna anna ma'na as-sabr, na tumeshawahi kueleza kwamba maana ya subra fi lugha, katika lugha ya Kiarabu alhabsu ni kuzuia, na maana hii ya lugha ina mahusiano na maana ya kisheria. Ikiwa hii ndiyo maana ya as-sabru lughatan, nini maana ya as-sabru shar'an? Tuna taarifu nyingi za wanachuoni, lakini tudondoe hata taarifu moja. Qala Sa'id ibn Jubair alayhi rahmatullahi ta'ala, Sa'id ibn Jubair Allah mrahamu, anasema as-sabru, maana ya subra, i'tirafu al-'abdi lillahi bima asaba minhu, i'tirafu al-'abdi lillahi bima asaba minhu, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anatambua kile kilichomsibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kimetoka kwake. Kile kilichokusibu utambue kwamba ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisabuhu inda Allahi rajaa thawabihi, Baada ya hapo uwe mvumilivu ukitaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la kwanza, ili subra ikamilike, chochote ambacho kitakusibu uamini kwamba ni kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma akhtaka lam yakun liyusibaka wama asabaka lam yakun liyukhtiak. Halafu hatua ya pili, baada ya kuwa umejua kwamba huu ni mpango wa Allah, unatakiwa uvumilie ukitaraji thawabu kutoka kwa Allah. La kwanza likikosekana, la pili halitoshi. Sawa sawa. La pili likipatikana na la kwanza likikosekana, pia itakuwa haijakaa sawa. Uamini kwamba lilokusibu ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya hapo uwe mvumilivu ukitaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ukaamini kwamba hadha biqadarillah, lakini panapokosekana alihtisab ukakosa malipo. Inawezekana ukawa na alihtisab lakini huamini kwamba Allah alikupangia hivyo, labda kuna mkono wa mtu kama wanavyosema Waswahili, hapa sio bure, kuna kiini macho, kuna uswahili umepita hapa, lakini tutafanyaje? Tutavumilia. Hapa subra yako umeshaiharibu. Sawa sawa, kwa sababu hata kama binadamu atafanya atakachokifanya ili akudhuru, ili udhurike, ni lazima Allah aandike kwamba udhurike. Ndio maana jana tulieleza katika khutbatul jumua masaila tataallaqu bi corona. Maradhi ya corona watu wanasema ni maradhi yanayoambukiza, yanaweza kuhama kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, lakini maradhi kama maradhi hayana uwezo huo. Kirusi kama kirusi hakina uwezo wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine isipokuwa kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maradhi yenyewe hayawezi kuhama kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine. Aliyeandika yatoke hapo yende huku ni Allah, na Allah amekadiria hilo. Wa illa huyu aliyeanza kuumwa wa kwanza aliambukizwa na nani? Tukaeleza hii haina maana kwamba tusichukue tahadhari. Tuchukue tahadhari, kwa sababu Muislamu hutakiwi kujiweka sehemu ambayo ni sehemu hatarishi. Lakini nini maana ya haya maneno? Huku tunaambiwa maradhi hayawezi kuhama yenyewe, lakini tusichanganyike na watu wenye baadhi ya maradhi. Baadhi ya ahlul ilmi wakasema kuna sababu. Miongoni mwa hizo unaambiwa usikae na mtu mwenye maradhi hayo yanayoitwa ya kuambukiza, kwa sababu wewe ukiumwa inawezekana ikawa ni sababu ya tauhidi yako kusheki, ukaamini kwamba umeumwa kwa sababu ulikaa na fulani, sio kwa sababu Allah amekuandikia. Na ukiitakidi hivi, ina maana tayari imani yako imeporomoka. Idha kana dhalika kadhalika fama ma'na qawlihi ta'ala hikayatan an nabiyillahi Ibrahim wa idha maridtu fahuwa yashfin. Ibrahim alikuwa anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin, nitakapoumwa yeye ndiye ambaye ataniponya. Maana yake ni kama vile maradhi hayatoki kwa Allah, wa ila ingesema wa idha amradani fahuwa yashfin, atakaponiletea maradhi yeye ndiye ambaye ataniponya. Wanasema ahlul ilmi hizi ibara ni ibara zinazoonyesha adabu walizokuwa nazo hawa waja wema kwa Allah subhanahu wa ta'ala muumba wao, wa ila kila kinachotokea kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama yale maneno tuliyoelezewa na Allah katika kauli ya majini kwenye suratul Jinn, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard, kwa hili tukio la hizi nyota jinsi zilivyokuwa zinatumika kuwajeruhi hawa mashetani hatujui. Asharrun urida biman fil ard, hii ni shari imetakiwa kwa wale waliopo ardhini, am arada bihim rabbuhum rashada, au Mola wao amewatakia uongofu. Kwa hiyo shari ikaonekana kama vile hapajulikani inapotoka, lakini uongofu, am arada bihim rabbuhum rashada wallahu yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Na kama hidayah inatoka kwa Allah, upotevu pia umeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadha husnu ta'addud ma Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwa binadamu linaonekana ni jambo la aibu, hata kama linatoka kwa Allah anasema haipendezi kulinasibisha kwa Allah, ijapokuwa kwa Allah hakutoki shari iliyokamilika katika shari yake. Vipimo vya shari ni vipimo vya mwanadamu, lakini kwa Allah hakutoki shari iliyokamilika katika shari, kwa sababu tunaona mara nyingi ndani ya shari kunaibuka Kunaibuka khairi, alaysa kadhalik? Mathalan maradhi. Maradhi si jambo zuri kwa mwanadamu, lakini mwingine anaweza akaumwa ikawa ni sababu ya kuvuna khairi nyingi sana. Inawezekana ikawa ni sababu ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, alaysa kadhalik? Na akivumilia inawezekana ikawa ni sababu ya Allah kumporomoshea madhambi yake alionayo. As-sabru i'tirafu al-'abdi lillahi bima asaba minhu wa ihtisabuhu 'inda Allahi rajaa thawabihi. Haya ni maneno ya Sa'id ibn Jubair akituelezea maana ya as-sabru. Anasema al-Wahidi, falisti'anatu bis-sabr, ikiwa hii ndiyo maana ya subra, itakuwa maana ya aya kwamba tutake msaada kupitia subra, tujisaidie kupitia subra, huwa an yastaina ala dinihi, maana yake itakuwa ni mtu kujisaidia katika dini yake ili aweze kusonga mbele, bihabsi nafsi, kwa kuizuia nafsi yake, ani shahawati wal maharim, asifanye mambo ya matamanio na mambo yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya subra. Qala wa habsiha ala ta'at, lakini aizuie nafsi yake iweze kuendelea katika taa. Qala al-Mawardi fi an-Nukati wal-Uyun, al-Imam al-Mawardi anasema wasabru ha huna fihi qawlani, na makusudio ya subra katika aya hii kuna kauli mbili za wanachuoni. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri, nini maana ya as-sabr? Baada ya kueleza as-sabr kwa ujumla wake, ahaduhuma, moja katika hizo kauli mbili, qalu athabat ala awamiri llahi ta'ala, maana ya subra ni kuwa na thabat, kuendelea kuwa mvumilivu katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo maana tuliyoelezea. Wathani, na maana ya pili, as-siyam, maana ya subra maana yake ni kufunga. Almaqsudu bihi wajha Allah ta'ala, funga ambayo imekusudiwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzipata radi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa hadha bigharib, kwa sababu katika aina za subra ni kusubiri katika taa, na katika taa ni saum, na saum pia katika majina yake ni as-sabru, kwa sababu unapokuwa na saum utakuwa na subra. Kuna vitu vingi ambavyo asili yake ni halali hutovifanya unapokuwa katika kipindi cha funga, wachilia mbali vile ambavyo asili yake ni haramu, hivi pia utaendelea kuwa mbali navyo. Na wanachuoni wanaeleza kwamba katika majina ya funga ni as-sabru, wanastadili na alhadith al-qudsi, yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, aliyefunga anaacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake ya halali kwa ajili ya Allah. Kwa nini anayaacha? Kwa ile subra na uvumilivu kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana baadhi yao wamefasiri innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wale waliokuwa wanafunga watalipwa malipo yao pasi na hisabu. Wakasema almuradu bisabirina huna as-saimun. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema katika alhadith alqudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye najua malipo nitakayotoa. Kwa hiyo malipo ya funga ni siri, makubwa kiasi gani anayejua Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na ibada nyingine nyingi. Unaambiwa sikio ukifanya kitu fulani utalipwa hivi, ukisali salatul jamaa 25 daraja, 27 daraja, lakini kwenye funga as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Kwa mnasaba huu akasema inaendana kufasiri as-sabru bi maana as-sawm katika kauli Allah subhana, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lakini maana pana zaidi ni kuifasiri subra katika hii maana yake halisi, athabat ala awamirillahi subhanahu wa ta'ala. As-sabru thalathatu anwa', kama anavyoeleza wanachuoni, subra iko aina tatu kuu, na wengine wametaja tu aina mbili katika hizo aina tatu kama vile Ibn Kathir, lakini tusipitie haraka haraka kwa sababu pia siongeni. Aina ya kwanza ya subra, as-sabru ala tarki al-maharim wal maathim, ni kuwa na subra katika kuepukana na yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuacha maasi kunahitajia subra, alaysa kadhalika? Kuipiga kidogo nafsi konde, kuipiga kofi nafsi itulie, sababu yani mambo ya haram mingi yanavutia vutia na nafsi inapenda penda Mambo mazuri mazuri, haijalishi ya halali ya haramu. Ndio maana tunaambiwa huffatin nar bishahawat wa huffatil janna bilmakarih. Moto umezungukwa na vile vitu ambavyo vya kimatamanio matamanio, Lakini pepo imezungukwa na vitu ambavyo kidogo vina uzito katika nafsi kwenye kutekeleza. Na kuna baadhi ya nufusun amaratun bisu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mbali na maasiya, subra inahitajika. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alisema kuwauliza masahaba, ni nani ambaye atakuwa tayari nimpe wasia ninaotaka kuutoa? Abu Huraira akasema, ana ya Rasulullah, mimi niko tayari. Akamwambia, ikiwa uko tayari na kuhusia mambo matano muhimu. Jambo la kwanza, ittaqil maharima takun a'bada nas, epukana na mambo yote ya haramu, utakuwa ni mcha Mungu uliyefikia kilele. Epukana na mambo ya haramu, utakuwa ni mcha Mungu uliyefikia kilele. Hivi wapi tunapata uzito katika kufanya maamrisho na kuepuka makatazo? Wapi kuna uzito kwa mujibu wa uzoefu wenu? Kote kuna uzito. Katika haya mawili, yani kiujumla, kufanya na kuacha, kufanya kuna uzito kuliko kuacha. Alaysa kadhalika? Kufanya kuna uzito kuliko kuacha. Maana yake ni kwamba kufanya taa kuna uzito kuliko kuacha maasi. Lakini kwa kuwa nafsi inamili katika matamanio, uzito wa kuacha maasi unakuja hapo. Lakini kiuhalisia ukiambiwa usifanye ni kama vile hujakalifishwa, umepunguziwa kazi. Tofauti na unapoambiwa fanya, ina maana kuna kitu lazima kitachukua muda wako ukisimamie, ukitekeleze. Lakini kwa sababu nafsi zinamili katika matamanio, ndio maana mara nyingine kuacha pia inakuwa changamoto. Ndio maana Bwana Mtume akasema ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Kwa hiyo aina ya kwanza ya subra ni as-sabru ala tarki al-maharim wal ma'athim, ni subra katika kuacha mambo ya haramu na yale mambo ya madhambi. Aina ya pili as-sabru ala fi'li at-ta'ati wal qurbat, ni kuwa na subra katika kufanya mambo ya taa na yale ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn Kathir, wathani aktharu thawaban li'annahu al-maqsud. Na hii aina ya pili, subra katika kufanya taa, ina thawabu nyingi zaidi kwa sababu ndiyo kusudio. Kwa maana gani? Inawezekana kuna mtu yeye hazini, hanywi pombe, alaysa kadhalika, lakini huyu sio Muislamu, kwa maana haswali, hahiji, hatoi zaka. Kuacha kwake haya mabaya hakutomnufaisha chochote. Kwa hiyo anasema wathani aktharu thawaban, hili la pili la kufanya taa na kuwa na subra katika taa lina thawabu nyingi zaidi, kwa sababu ndio makusudio mwanadamu anatakiwa afanye. Na ndio maana kwenye kufanya watu wanatofautiana kwenye uwezo, lakini kwenye kuacha tuko sawa. Alaysa kadhalika? Kwenye kufanya fattaqullaha mastata'tum, ili watu washindane katika khairi, kila mmoja kadri ya uwezo wake. Lakini kwenye kuacha haiwezekani kwamba mimi nina uwezo bana, siwezi kuacha kuvuta sigara, labda yule ambaye hana uwezo wa kununua sigara ndo aache. Hapana, ambaye anaweza kununua sigareti na ambaye hawezi, wote wanatakiwa waache. Wewe una uwezo, unaweza kuchezea na binti za watu, mwingine hana kitu, nyote katika hili ni sawa. Alaysa kadhalika? Inawezekana tu uzito wa kuacha utatofautiana, lakini kwa mujibu wa sheria nyote mnatakiwa muache. Lakini ukija katika taa, kuna baadhi ya mambo mwenye uwezo wa kifedha anaweza kuyafanya, yule ambaye hana uwezo hawezi kuyafanya, na Allah hajamkalifisha wala hatamuuliza. Wadhālika fadlullahi yu'tihi man yasha. Aina ya tatu ya subra ni as-sabru ala al-aqdari al-mu'lima, ni kuwa na subra pale yanapotokea mambo yanayokuumiza, ambayo yatakuja kutajwa baadhi ya hayo katika aya zinazofuata. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat Subra hapa zinahitajika kwa kuwa haya mambo kibinadamu si mambo ambayo mtu anayapenda. Kufiwa, kupungukiwa na uwezo, watu kusibiwa na ukame, maradhi kama hivi, watu wakawa wanadondoka. Hapa subra inahitajika. Na katika nchi ambazo hatujiwezi lakini tuna maskhara mno na virusi vya corona, Tanzania tumo. Yaani sisi kabla ya corona hali yetu ndio hii. Tuko huru kutembea kutafuta riziki hatuipati. Wahangaika asubuhi mpaka jioni, kijacho cha kutoka hujapata kitu. Sasa akija corona watu wanaambiwa wabaki ndani, hali itakuwaje? Si kiama hiki. Lakini watu bado wanafanya maskhara bana, ukipita mitaani watu wanasalimiana kwa miguu, kwa visugudi. Ngoja corona aje sasa, ndo watajua uhalisia wa hiki kitu. Haya si mambo ya kufanya mzaha wala kufanya maskhara, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge. Wale waliosibiwa wanajua moto wake jinsi ulivyo. Kama sisi bado tumesalimika, Allah ametulinda mpaka sasa, ni kuendelea kufanya khairi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Anasema ahlul ilm, katika maajabu zaidi ni mtu kufanya maasi wakati wa balaa. Kwa kipindi hichi ambacho tuko ndani yake ni kipindi ambacho kila mtu anaishi roho juu. Leo kuna taarifa zilienea kwamba corona ameingia hapo Kia. Alikadhalika ameletwa sijui na kina nani, watu sita kutoka huko wamekuja, wameshuka pale na ndege, wakaonekana hali zao kidogo sio hali, lakini taarifa zinaonyesha kwamba wamepimwa vikohozi tu vya kawaida, kwa hiyo maisha yaendelee, wallahu aalam. Lakini kama hii hatari ipo, kesho na kesho kutwa si ajabu ukasikia fulani kadondoka, fulani kadondoka, fulani kadondoka. Hivi sisi tuishije jamani? Akija corona hapa tuishije? Allah tunusuru. Hao watu walioendelea corona inawatesa, ambao wako juu kimatibabu, sijui wako juu kielimu, wako juu kinini, lakini inawadondosha kama kumbikumbi. Kwa hiyo huu si muda wa kufanya maskhara, sio muda wa kufanya utani. Watu kweli wanatakiwa wachukue tahadhari kiuhalisia, pasi na kufanya maskhara na istihza. Asabru ala alaqdari almu'lima, kuwa na subra pale yanapotokea mambo yenye kuumiza. Na bilmunasaba, panapotokea matatizo watu wanatakiwa wabaki katika misingi ya dini. Katika mambo yaliyowahi kutokea kihistoria, kuna kipindi palitokea maradhi ya mlipuko, watu wakakusanyana uwanjani kwa ajili ya kuomba dua ya pamoja. Wanasema baada ya hapo maradhi yalizidi, sababu hili halijathibiti. Watu wanakusanyana inapotokea tu ukame, alikadhalika wanaswali swala ya pamoja, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua. Lakini yanapotokea maradhi hamna vitu mfano huo. Kama watu wataomba ni kwenye sala, au kila mtu aombe kivyake vyake. Kwa hiyo pamoja na taharuki iliyopo, lakini tubaki katika mwongozo wa sheria na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hunaka ahwalun wa umurun yataakkadu as-sabru fiha. Kuna baadhi ya nyakati subra inakuwa na umuhimu mkubwa zaidi kuliko nyakati nyingine. Miongoni mwa hizo as-sabru ala tarki shahawati al-muharrama. Pale nafsi yako inapokuita katika kufanya yale ya haramu, izuie nafsi yako na kuwa na subra. Subra wakati huo ina fadhila zaidi kuliko wakati mwingine. Inawezekana wewe unaishi mwezi, mwaka, unajiona tu uko kawaida, nafsi yako haija kulingania ukafanya uzinifu. Kwa hiyo uachaji huu ni uachaji tu wa kawaida. Lakini pale ambapo nafsi yako inakuita ufanye jambo la haramu, ukaizuia nafsi yako, hapo unapata fadhila na ujira mkubwa sana. Qala Allah Ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye ataogopa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaikataza nafsi yake kufuata matamanio, huyu mashukio yake ni peponi. Qala Muqatil, huwa ar-rajulu yahimu bil ma'siya fayadhkuru maqamahu lilhisabi fayatrukuha. Aya hii inamuelezea mtu ambaye nafsi yake inamuita afanye machafu, lakini anakumbuka yaum alhisab, atakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakumbuka ukubwa wa siku hiyo, inakuwa ni sababu ya kuyaacha hayo maasiya. Kwa hiyo nafsi inapokuita katika Maasiya, kumbuka yauma alhisab, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, yauma tubla sarair, siku nzito. Ikiwa utaacha kwa ajili ya Allah, huenda ukaingia katika aya hii. Ikhtala rajulun bimra'atin, kuna kijana mmoja alisimama faragha na binti, wanataka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Binti akamuuliza kijana, angalia barabarani, nani anatuona? Usiku, giza, pametulia. Kijana akatoka akaangalia kulia kushoto, akarudi haraka haraka akasema, la yarana ahad, hakuna yoyote anayetuona illa alkawakib, isipokuwa nyota tu. Faqalat alfatatu wa aina mukawkibuha, kama nyota zinatuona, aliyeumba nyota yuko wapi mpaka situone? Ile mission ikaisha hapo hapo. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Kwa hiyo nafsi inapokulingania katika shahawat na maasiya, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra, ajruhu adhim bimujibil aya. Lakini sehemu nyingine ambayo subra inachukua nafasi kubwa na fadhila kubwa, asabru ala alfaqr wa dhiq alhal, ni kuwa na subra pale mambo yanapobana, pirka pirka zimekukataa, unafanya unahangaika, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Kuwa na subra, huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala anakupa. Qala subhana, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama ulaika man hum? Qala Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, bima sabaru ala al-faqri wal-faqati fi ad-dunya. Ulaika yujzauna al-ghurfata, hao watalipwa vyumba na nyumba peponi, bima sabaru, kwa subra waliokuwa nayo. Qala Muhammad ibn Ali, bima sabaru ala al-faqri wal-faqati fi ad-dunya, kwa subra juu ya ufakiri waliokuwa nao katika hii dunia, lakini hawakumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea kuvumilia. Mara nyingine alfaqru inakuwa ni sababu al-kufr, kama ambavyo alghina pia inawezekana ikawa ni sababu ya al-kufr, na Allah anamtahini kila mmoja kwa namna yake. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Inawezekana wewe umepewa ufakiri ndio mtihani wako, na mwingine kapewa utajiri ndiyo mtihani wake. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Allah angewapa watu wote utajiri tusingeishi, na lau watu wote wangekuwa maskini pia tusingeishi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Kwa hiyo hali ulionayo hiyo tayari ni mtihani. Kama wewe huna kitu ni mtihani huo, kama kitu unacho pia ni mtihani. Lakini mara nyingi watu wanauona tu mtihani wa ufakiri. Ndio maana fakiri anatakiwa avumilie kwa hiyo hali alionayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumlipa malipo adhim. Lakini sehemu nyingine ambayo subra inahitajika na ina jazaa adhim, as-sabru ala ad-da'wati ila Allah, ni kuwa na subra katika kulingania kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna udhia kwenye da'wa, kuna kero mara nyingine kwa waumini na mara nyingine kwa wale ambao si waumini. Na waumini wanapokera maduati, wana hoja zao na wao ambazo wanasema, si mmetuambia wenyewe mashehe kwamba mitume walikuwa na subra, kwa na sisi tunapowaudhi mnatakiwa muwe na subra. Kweli tumewaambia mitume walikuwa na subra, lakini tuliwaambia kwamba mitume walikuwa wanaudhiwa na wafuasi wao au na maadui zao. Sasa mmetupa nafasi ya mitume, nyinyi mnajipa nafasi ya nani? Kwa hiyo asabru ala da'wati ila Allah ni jambo adhim, wa ajruhu aidan adhim. Na ukishaamua kuwa daia ni lazima udhia utakusibu, kama walivyosibiwa na udhia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano mnaijua, hakuna haja ya kurefusha. Sehemu nyingine, asabru ala kalami almukhalifina min alkuffari wa ahli albid'i walfusaq, ni kuwa na subra waislamu kwa ujumla wao juu ya maneno ya makafiri, watu wa bid'a na mafasik. Wanazungumza mara nyingine maneno magumu yana ukakasi, lakini subra inahitajika. Wasbir ala ma yaquluna wahjuruhum hajran Jamila. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, hawadundi. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Qala ash-sha'iru idha nataqa as-safihu fala tujibu, mpumbavu anapozungumza we mpuuze, lakini unatakiwa uwe na subra ili uweze kumpuuza. Mara nyingine wanazungumza maneno yanachoma, yanaumiza, lakini unapokuwa na subra linakuja kutokea jambo ambalo linakuja kukufariji. Lakini vile vile sehemu nyingine nyeti, mtu ambaye anatakiwa awe na subra na jaza yake ni adhim, ni pale Allah anapompa mtihani katika mwili wake, akamuondolea moja katika viungo vyake ambavyo anavipenda sana, kama vile macho. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, idha ibtalaitu abdi bihabibatihi thumma sabara awwadtuhu minhuma aljanna, napomtahini mja wangu kwa kumuondolea vipenzi vyake viwili, yani alainain, macho mawili, akawa na subra akavumilia, Allah anasema mbadala nitampa aljanna, pepo. Sawa sawa, awwadtuhu minhuma aljanna. Hii maana yake sio kuomba upofu, sababu kwenye matatizo ukivumilia kweli kuna jazaa adhim, lakini hutakiwi kuomba matatizo. Ukiomba matatizo ni kesi nyingine. Alaysa kadhalika? Ndio maana huwezi kuingia peponi mpaka ufe kama wewe ni mtu wa kheri, lakini marufuku kujiua ili uwahi kwenye pepo. Alaysa kadhalika? Unatakiwa ungoje kadari yako ikifika utakufa. Lakini mimi nampenda Allah, sumu niwahi fil janna. Hakuna janna namna hiyo. Allah atakuharamishia hiyo janna. Man istajala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmanihi, anayeharakisha jambo kabla ya muda wake malipo yake ni kunyimwa. Sehemu nyingine ambayo subra vile vile inahitajika, asabru ala mukhalatati nnas, ni kusubiri pale unapotengamana na watu. Kila mtu ana hulka yake, kila mtu ana tabia yake, na mu'min ambaye anavumilia tabia za watu ni bora kuliko anayejitenga. Sawa sawa. Mu'min anayevumilia tabia za watu ni bora kuliko mu'min ambaye anajitenga, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adhahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbir ala adhahum. Mu'min ambaye anachanganyika na watu, anajumuika na watu, watu wanamkera, lakini anakuwa na subra, ana malengo nao ya kidawa, huyu ni bora kuliko ambaye anajitenga. Ila zikifika zama sasa za fitna, mjini hapakaliki, kujitenga ni bora zaidi kuliko kuchanganyika. Sawa sawa. Lakini katika hali ya kawaida, kero za kawaida, ni bora kuchanganyika na watu ukawalingania katika khairi, asa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra yake. Sehemu ya mwisho japokuwa ni nyingi ambayo namalizia, subra inahitajika sehemu hiyo ni asabru ala almarad, ni kusubiri pale mtu anaposibiwa na maradhi. Akisubiri, lakini wakati huo huo anatarajia jazaa adhim kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ata ibn Abi Rabah, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, Allah mrahamu Ata na amuiradhi ibn Abbas, anasema qala li ibn Abbas, aliwahi kuniambia Ibn Abbas, ala urika imra'atan min ahli aljanna, hivi unaonaje nisikuonyeshe mwanamke mmoja katika wanawake wa peponi? Ibn Abbas anamuuliza mwanafunzi wake Ata ibn Abi Rabah. Ata akasema bala, kwa nini nionyeshe, nataka kumuona huyu mwanamke. Qala hadhihi almar'atu as-sauda. Ibn Abbas akasema ni huyu mwanamke mweusi huyu. Atati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja kwa bwana mtume huyu mwanamke. Faqalat inni usra wa inni atakashafu fad'u Allah li. Akamwambia ya Rasulullah, mimi hujiwa na makaumu, napandisha mimi na mashetani, na ninapopandisha najikuta nimevua nguo. Fad'u Allah li, niombee kwa Allah haya maradhi yaniondokee. Qala ishiti sabarti walakil janna. Bwana mtume akamwambia ukitaka vumilia na hayo maradhi yako, na nakuahidi Allah atakuingiza peponi.
Wa ishiti da'awtu Allah an yuafiyaki, lakini ukitaka nitamuomba Allah kuafu. Faqalat asbir, ile mama akasema kama ndio hivyo mimi navumilia. Faqalat, lakini akawa na ombi jingine, inni atakashaf, haya majini kunipanda naweza kuvumilia, lakini kuna hatari nyingine ninapopandisha mimi nguo hizi nasasambua. Fad'u Allah li alla atakashaf, niombee kwenye hili la pili kwamba nisijivue nguo. Qala fad'a laha, bwana mtume akamwombea. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Hadithi hii inaeleza kwamba atakayesibiwa na mtihani haina maana asitafute tiba, atakayesibiwa na maradhi haina maana asitafute tiba, atafute tiba lakini aendelee kuwa na subra akitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kujitibu mtu anapoumwa ni katika yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tadawau. Bwana Mtume anasema jitibuni madamu dawa ni ya halali, sababu hakuna dawa ndani ya haramu. Tadawa, jitibuni kwa dawa ambazo ni za halali. Hakuna maradhi isipokuwa Allah ameyawekea tiba. Wataijua hiyo tiba watakao ijua, hawatoijua wale ambao hawatojaliwa kuijua, lakini hakuna maradhi ambayo hayana tiba. Kwa hiyo kujitibu kupo. Mtu hapa anaweza akauliza swali, mbona kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyoeleza kwamba kuna watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, wataingia peponi pasi ya hisabu wala adhabu. Bwana Mtume akaeleza watu hawa wana sifa nne, katika hizo la yastarqun, hawaombi kufanyiwa zunguo, hawataki kuzunguliwa. Wala yaktawun, wala hawajitibu kwa moto. Hizi ni aina mbili za tiba, zunguo na kujitibu kwa moto. Nini maana haya maneno? Je, haifai kujizungua zunguo la kisheria au haifai kujitibu kwa moto? Zunguo inafaa mtu kuzunguliwa, lakini liwe ni zunguo la kisheria, arruqyatu ash-shar'iyya, zunguo la kisheria jaiz. Kwa hiyo kilichokatazwa hapa kwamba hakifanywi na hao watu wa peponi, hawajizungui, ai zunguo ambalo halikubaliwi kisheria, ama zunguo linalofaa kisheria jaiz. Bwana Mtume kalipitisha hili tangu zama hizo. Qala man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, yoyote ambaye ataweza kumnufaisha nduguye afanye, na alichokusudia kumnufaisha nduguye kwa kumsomea ruqya. Tusiende mbali kwenye hizo mada, lakini tumalizie hichi kipengele cha al-iktiwa. Wala yaktawuna, wala hawajichomi. Kuna tiba ya kuchoma pia, kuna tiba ya kuchoma inaitwa al-kai, na wanasema wenyewe akhiru dawa al-kai, dawa ya mwisho ni kuchoma. Kuna baadhi ya maradhi ili upone unatakiwa upigwe moto. Inatokea kwa wanawake mara nyingine, labda wana matatizo kwenye vizazi, wanasema wanapigwa pasi, wanachomwa, sijui wanachomwaje, lakini wanachomwa. Na yako maradhi mengine watu wanatibiana, hususan tiba za kiasili kwa kupigwa moto. Unaweza ikachukuliwa tu kijinga ukachomwa sehemu ikawa ndo tiba yako. Hii tiba inafaa kisheria, lakini anasema itatumika pale ambapo hakuna namna. Tiba zote zimefeli, unaweza ukatumia tiba hiyo ya kuchomwa moto. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema tiba iko katika mambo matatu: asali, hijama na kuchoma moto. Kayatunari, kuchoma moto. Kwa hiyo hapa ameeleza kwamba hii tiba ya alkai inaweza ikatumika pale ambapo itabidi, lakini maana ya kwamba hawa watu la yaktawun, hawafanyi haraka kutumia tiba hii isipokuwa pale ambapo itabidi. Asabru ala almarad, kusubiri. Kwa hiyo mtu anaposibiwa na maradhi ni jambo adhim, na malipo yake vile vile ni adhim. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, enyi mlioamini jisaidieni katika kuyafanikisha mambo yenu ya kidini na ya kidunia, bisabri, kwa kuwa na subra. Kwa hiyo subra inahitajika fil umuri dunyawiya wal ukhrawiyya, katika mambo ya kidunia na ya kiakhira, kote huku, ili ufanikiwe subra ina nafasi kubwa sana. Hata katika mambo haya ya dunia, mambo yanahitajia subra.
Pupa hii utafeli katika mambo mingi. Nyinyi nyote mashahidi, kila mtu katika kazi yake, kwa hapo alipofikia inawezekana bila subra singefikia hapo. Na kama unavyoiona kazi yako ngumu, ya mwingine pia ngumu, lakini watu wanaweza kufanikiwa pale panapokuwa na subra. Istainu bisabri, subra inahitajika, wasala na sala vile vile. Qala al-Wahidi, al-Imam al-Wahidi anasema, wa ma'na al-isti'anati bis-salati, na maana ya kujisaidia kwa kuswali, ai maana yake annakum idha sallaitum, ni kwamba nyinyi pale mnaposwali, talautum fi salatikum ma ta'rifuna bihi fadla ma antum alayhi, mnasoma katika swala zenu aya ambazo zinaonyesha fadhila na ubora wa kile ambacho mnacho, hiyo dini. Wakana dhalika lakum aunan, hii kwenu inakuwa ni msaada. Mnapoisoma Qur'ani mnabaini kwamba mko katika haki, mnashajiishwa zaidi. Kwa hiyo hapa hata inapotokea misukosuko, inapotokea mitihani, kwenu inakuwa ni rahisi kuvumilia, kwa sababu kile mnachokisoma ndani ya swala kinawapa motisha na kinawatia hamasa kuona kwamba kweli mko kwenye haki. Lakini ukienda kwenye maana pana zaidi, Qur'ani haisomwi tu ndani ya sala, hata nje ya sala Qur'ani inasomwa. Lakini kilichokusudiwa kwenye sala, swala ndiyo ibada pekee ambayo inamuunganisha mja na Mola wake moja kwa moja. Kuna mawasiliano ya moja kwa moja. Unaposwali unasimama mbele ya Mola wako, unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan unapokuwa kwenye sijda. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake anapokuwa amesujudu. Kithirisheni sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani sehemu hii ni rahisi dua kupokelewa na kujibiwa. Kwa hiyo sala ni kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Swala ndiyo njia pekee ya mawasiliano ya haraka na moja kwa moja kati ya mja na Mola wake. Kwa hiyo mja anapowasiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii inakuwa ni sababu ya kumuongezea thabati, ni sababu ya kumuongezea yaqeen, ni sababu ya kumuongezea atawakkul. Na kweli swala walizokuwa wanaziswali hao wenzetu zilikuwa zina maana hii, ila nina wasiwasi na hizi swala zetu, inawezekana ziko karibu zaidi na mazoezi kuliko kuwa karibu na ibada. Tunatakiwa tujitathmini vizuri, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa unapofika wakati wa swala anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, Bilal qim swala utuburudishe. Kwa nini? Bwana Mtume anapoingia katika swala alikuwa anajihisi faraja, yuko mbele ya Mola wake, anaongea na Mola wake. Ndio maana swala zake za usiku alikuwa anarefusha mpaka watu wanastaajabu. Kwa nini? Yuko mbele ya Allah, anaongea na Allah. Afanye haraka ya kwenda wapi? Amkimbie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala ilikuwa ndefu. Sahaba mmoja aliwahi kujipendekeza, kamuona Mtume anaswali na yeye akaunga, alijuta jinsi swala ilivyokuwa ndefu. Bwana Mtume kapiga Bakara, kaimaliza kwenye rakaa moja. Yani alipoanza ile Bakara mwenyewe anajipa moyo kwamba labda 20 atarukuu, zimevuka, 50 atarukuu, zimevuka, akaipiga yote. Akasema labda akimaliza atarukuu. Alipomaliza akahamia Suratul Nisa, akaipiga rakaa moja. Akasema labda akimaliza Nisa atarukuu. Alipomaliza Nisa akaja Alu Imran. Anasema hata hamamtu bi amri su, mpaka nikafikiria kufanya kitu mbaya, kwa lugha ya Nairobi. Kitu mbaya nini? Kumwacha mimi nisusie hii swala hii, kukomoana sasa. Aso kukomoana, wewe si umekuja mwenyewe? Sababu Bwana Mtume alikuwa anaposwalisha watu kweli swala zinakuwa fupi za wastani, Lakini anaposwali mwenyewe anajiachia, na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Swala zetu kinyume nyume. Hivi nani alishawahi kuswali peke yake baada al-Fatiha akasoma sura ambayo haiko juzu amma? Nani ana kumbukumbu za karibu? Ndio kama alivyosema Imamu Isa juzi hapa, ukienda mbele sana, idha zulzilatil ardu zilzala, kuja huku. Si ndio tunazotumia hizo tunapokuwa wenyewe?
Lakini tunapowaswalisha watu tunawapiga pasi ndefu, ila mara nyingine inabidi, kwa sababu watu hao wakisoma hizi sura za chini ukikosea msikiti unatetemeka huko. Lakini unapokwenda mbele huko ukikosea unajiongeza tu mwenyewe, watu hawana habari kama umeharibu. Kwa hiyo as-sala kuna mawasiliano mtu anapokuwa ndani ya sala. Imamu anaposwalisha sala inatakiwa iwe ya kati na kati, isiwe ndefu ya kupitiliza wala fupi ambayo haijakamilisha sifa. Na maamuma hili wanalijua vizuri, ila wanakosea tu kulijua. Mara nyingine kitu sio kirefu, lakini watu wanahukumu kuwa kirefu. Imamu kasoma salatul maghrib rak'atul ula wan nazi'ati gharqa, kaimaliza, watu wakitoka msikitini vikundi. Imekuwaje leo, mbona katupiga ndefu? Wanazi'ati. Bwana Mtume alishawahi kumwambia Muadh, bwana aliswalisha sala ndefu, afatanun anta ya Muadh. Imamu katupiga sura yote. Mnajua Muadh aliswalisha watu na sura gani? Rakaa ya kwanza nafikiri kama sijasahau alisoma suratul Baqara nzima. Rakaa ya pili akasoma suratul Nisa. Kweli watu wakakasirika, kamati ya msikiti ilikuja juu ikaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, ya Rasulullah, anatufanyia nini huyu bwana? Bwana Mtume kweli akakasirika, fatanun anta ya Muadh, unataka kuwafitinisha watu na dini yao, watu watakimbia swala ya jamaa. Lakini leo tumechoka maskini, dhaifu alhal. Salatul fajri watu wanapigana kul huwallahu. Kuna baadhi ya misikiti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ikikimiwa bado huko nyumbani, bora uswali nyumbani. Maana wastani wa kutembea dakika 5 utakuta watu unapishana watu mlangoni, salamu alaykum, salamu alaykum. Na katika swala ambazo kidogo zitakiwa zirefushwe refushwe ni salatul fajr, Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kwa hiyo wapo hawa takiwa kidogo iwe ndefu ndefu. Kwa hiyo swala kama itasaliwa vile inavyotakiwa itakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu sisi. Na tumeona hadithi iliyotangulia, kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazia ila sala, pa kwanza pa kukimbilia. Bwana Mtume anaposibiwa na jambo anakimbilia kwenye nini? Anakimbilia kwenye sala. Na masahaba na wema waliotangulia walikuwa wanapata tumanina na utulivu wanapoingia katika sala. Ilikuwa mtu anapoingia katika swala ni kama vile juu ya kichwa chake kuna ndege hataki apuruke, ametulia yani kama kigogo cha mtende. Mnakitambua kisa cha Urwa ibn Zubair, tabi'iyun jalil. Kisa hiki kimetajwa na Imam Ibn Khallikan kwenye Wafayatul A'yan na Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wan Nihaya na wengine katika ahlul ilm. Kwa mukhtasar, Urwa ibn Zubair huyu alikuwa ni mcha Mungu, mwanachuoni mkubwa. Aliwahi kufunga safari kutoka Madina kwenda Damascus wakati wa utawala wa Banu Umayya. Njiani akasibiwa na virusi fulani vikaingia katika mguu wake, vikawa vinaanza kutafuna mguu, na maradhi yanapanda yanapanda yanapanda. Alipofika Dimashq, madaktari walipomkagua wakasema, huyu matibabu ya haraka haraka lazima tukate mguu, lazima tukate mguu, tukiuacha utaendelea kutafunwa mpaka mwili mzima utamalizika. Kweli madaktari wakaandaliwa, kwa sababu alikuwa ni mgeni wa mfalme Al-Walid ibn Abdul Malik. Akaitiwa wale maspecialisti wa mfalme, wakamcheki, wakasema huyu lazima tukate. Wakamshauri kwamba ili usisikie maumivu unatakiwa upate kilevi, unywe kilevi, akili hii kuruke, angalau kwa mara ya kwanza wakati tunaanza utakuwa huna habari, lakini baadaye maana kilevi hakikawii kumtoka mtu anapopata matatizo, akili inakaa sawa. Lakini wakamshauri hivyo. Urwa ibn Zubair akasema hapana, sidhani kwamba muumini aliyekamilika katika iman anaweza kufanya la haramu akitarajia kupata shifaa kutoka kwa Allah Subhanahu. Akasema hapana, ila nawashauri kitu kimoja, kama lazima nikatwe mguu, niacheni niingie katika sala. Mnaponiona nimeingia katika sala, njooni mnikate. Fakabbara wa salla, akapiga takbira akaingia katika swala. Wakamkata mguu akiwa ndani ya swala, hajatingishika, hajalia, salama salmini mpaka amemaliza Swala yake, kwa sababu hawa watu walikuwa wakiingia katika swala akili yao inahama, inaondoka hapa duniani, inaleta tafakur nyingine kwa maliko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yote ya dunia wanayasahau, lakini sisi tunapoingia ndani ya swala khanzabu ndo anakuja Vitu vyote vilivyokupita kuanzia asubuhi utavikumbuka ndani ya swala. Kama wewe kumbukumbu zako zinakuja sehemu mbili, jitathmini, kwenye swala na chooni. Kuna mtu akisahau kitu anaenda chooni, wala hana haja, anajua akifika chooni shetani atamletea kumbukumbu, na kweli anakumbuka bwana. Anapoingia katika swala pia kuna vitu vingi atakumbuka. Sasa manake ukishakuwa hivyo umeshughulishwa na shetani hata katika mambo ya khairi. Tayib, Urwa ibn Zubair amekatwa mguu. Alipomaliza swala, Al-Walid ibn Abdul Malik akampa pole, bana pole, msiba huu umekupata. Akasema Allahumma lakal hamdu, ewe Allah nakushukuru. Kana li atrafun arba'a fa akhadta wahidan, mimi nilikuwa na viungo vinne, kwa maana miguu miwili, mikono miwili, vyote hivi umechukua kimoja tu. Wewe kweli mwadilifu, umeniachia vitatu. Alhamdulillah ala dhalika, namshukuru Allah katika hili. Qala wala in kunta akhadta faqad abqaita, hata kama umechukua kimoja umenibakishia vingi. Wa in kunta qad ibtalaita fala talama afaita, hata kama umenipa mtihani muda mrefu nilikuwa salama. Falakal hamdu ala ma akhadta wa ala ma afaita, Allahumma inni lam amshi biha ila su'in qat. Nakushukuru Allah kwa yote, lakini naamini kwamba mguu huu sijawahi kuutembelea kwenda katika shari. Katika safari hiyo hiyo alikuwa na kijana wake, akaingia katika zizi, akapigwa kwato, akafa. Watu wakampa pole, akasema Allahumma lakal hamdu, nilikuwa na watoto saba, umechukua mmoja, nimebaki na sita. Na aliporudi Madina hakuna aliyejua kwamba alipata matatizo. Kila aliyemletea pole, aliyejua kwa njia nyingine, alikuwa anampokea kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid, huyu bwana akaingia katika sala, akafanywa hiyo operation ya zama hizo, na alikuwa bardan wa salama, hajatingishika. Maana yake ni kwamba hawa watu walikuwa wanapoingia katika sala ni kama vile wamehamia ulimwengu mwingine, na kweli swala zao zilikuwa natija, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Athari hii pia kwao ilidhihiri, lakini sisi tunaswali, baada ya swala tunakwenda kufanya biashara za haram. Nasallallahu salama. Hatukatishani tamaa, sababu hapa tulipo pia sio pabaya, tofauti na yule ambaye haswali. Lakini tuzitathmini vizuri ibada zetu. Je, zinafikia yale matunda yaliyokusudiwa? Kwa sababu kila ibada ina tija, kila ibada ina tija. Baada ya kuifanya hiyo ibada, jifikirie ile tija umeifikia. Qala subhanahu wa ta'ala, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Na kuidhini jambo moja tu, msimame kwa ajili ya Allah kuzitekeleza amri za Allah mmoja mmoja, wawili wawili, thumma tatafakkaru, kisha baada ya hapo mtafakkar, nilichofanya nimekifanya kwa ajili ya Allah, je, kimeniathiri katika maisha yangu ya kila siku? Ukiwa unajitathmini utafika pazuri. As-sala tulitangulia, tunarudi nyuma, lakini muda pia sio rafiki. Sala lughatan ad-du'a, sala kilugha ni dua. Qala Allah tabaraka wa taala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, ay ud'u lahum. Wa qala alayhi salatu wassalam, Allahumma salli ala ali abi Awfa, au fasalli alayhim, akawaombea alu abi Awfa. Na sala shar'an inajulikana ni maneno na vitendo maalum vinavyoanza kwa takbiratul ihram, vinavyomalizika kwa assalam. Allahu yusalli wal malaika yusallun wa nahnu nusalli. Katika kumsalia mtume alayhi salatu wassalam, na sala ya kumsalia mtume inajulikana ni maneno, hayana rukuu, hayana sijda, wala hakuna sharti la udhu. Ndio maana katika Chemsha Bongo wanauliza ni swala gani ambayo mtu anaruhusiwa kuiswali bila ya udhu? Ni swala ya kumswalia mtume, Allahumma salli ala Muhammad. Allah anamswalia mtume wake, malaika wanamswalia mtume wa Allah, na sisi tunatakiwa tumswalie mtume wa Allah. Na kila sala moja kati ya hizi tatu ina maana tofauti.
Swala yetu kumswalia mtume ndiyo hiyo, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita, mpaka mwisho. Swala ya malaika kumswalia mtume wa Allah ni kumwombea maghfira. Swala ya Allah kumswalia mtumewe ni kumtaja mtumewe kwa khairi kwa wale malaika waliopo huko juu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala subhana inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye subra. Ay fa inna Allaha nasiruhu wa dhahiruhu wa radin bi fi'lihi, yoyote atakayekuwa na subra Allah ndiyo mtetezi wake, Allah yupo pamoja naye, Allah atakuwa radhi na yale anayoyafanya. Qala Ibn Jarir at-Tabari wa hadha ka qawli al-qa'ili if'al ya fulan kadha wa ana ma'ak. Na haya maneno ya Allah ni kama vile msemaji anaposema ewe fulani fanya kitu fulani, niko pamoja na wewe, kwa maana nitakutetea, nitakuunga mkono, nitakuwa pamoja nawe. Maiyatullahi ala nawaini, upamoja wa Allah na viumbe vyake uko aina mbili. Kuna upamoja kwa maana Allah anajua kile unachokifanya na anakidhibiti. Kuna upamoja kwa maana Allah yuko pamoja nawe na atakutetea. Kuna almaiyatul amma, ndio hiyo ya elimu. Kuna maiyatul khassa, ndio hii ya nusra na sapoti kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa inna Allaha ma'as sabirin, maana yake hili ni himizo watu waendelee kuvumilia, kuwa na subra na watambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wao katika hilo. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini jisaidieni, takeni msaada katika kuyafanikisha yenu ya dini na dunia, bisabri, kwa kuwa na subra na uvumilivu, was-salati, na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Lengo ilikuwa tufasiri hizi aya mbili, lakini dhaqa bina al-maqam, muda umekuwa finyu, maneno yamekithiri. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Faida za aya hii tutakuja kuzijumuisha tutakapomalizia aya inayofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.